BAKWATA mkoa wa Mwanza tumekuwa na utamaduni wa kuliendesha baraza hili kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Mufti alipita Mwanza hapa akitokea kule Geita kwenye maulidi ya kitaifa na akahudhuria maulidi makubwa pale Raudha. Miongoni mwa msisitizo wake ni kuwaona viongozi wa baraza wanakaa kwenye hali yao na kwa mujibu wa nafasi zao, na watokee katika hali ile ambayo jamii pia inaiona ni hali ya heshima kwao. Katika kutambua hilo na kufuata mwongozo wa Mheshimiwa Mufti, kwa Mwanza tumekuwa na utaratibu wa kuliboresha baraza katika maeneo mbalimbali, hususan kuwawezesha baadhi ya idara zetu, taasisi zetu, jumuiya zetu zikae imara. Kwa hiyo leo kupitia kwenu waandishi wa habari mtashuhudia leo BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeona tuunge mkono jumuiya yetu ya JUWAKITA kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwa sasa. Jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA iliyo chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa mkoa wetu wa Mwanza inafanya kazi kubwa kwenda vijijini, kuhamasisha kukusanya zile sadaka, kupeleka nguo, kuhakikisha visima vinachimbwa, misikiti midogo midogo huko vijijini inajengwa, kutoa sadaka kwa yatima, wajane, kusaidia wagonjwa. Kwa kazi hiyo na mzunguko huo wa kutembelea wilaya zote saba, BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeamua kuwawezesha JUWAKITA kwa kuwapatia gari. Kama mnavyofahamu, JUWAKITA mkoani Mwanza inaongozwa na mama yetu kipenzi Mama Amina Masenza ambaye ni mwenyekiti, Mwenyezi Mungu ambarikie na Mungu amhifadhi. Lakini inaongozwa kwa karibu zaidi na mratibu wetu wa mkoa ambaye anasimamia kina mama katika kuratibu mambo mbalimbali, kina mama wa Kiislamu mkoa wa Mwanza, Bi Khadija Liganga. Sasa katika kusaidia kuwezesha kazi zao na timu yao, basi tumeona ni vizuri tuwasaidie kuunga mkono kwa kuwapatia gari kutoka barazani. Ni gari aina ya Noah T 978 DQQ yenye rangi nyeusi. Bila shaka waandishi mtaiona na tutafurahi kama watakuwepo, na bila shaka wapo hapa. Tutawakabidhi viongozi kwa heshima hii, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe BAKWATA mkoa wa Mwanza kufanya mambo haya na kusaidia kupunguza zile changamoto za ndani ya baraza kwa ujumla wake. Jambo la tatu, viongozi wa baraza tuliokutana tumekubaliana kwa pamoja tukiwa chombo kinachowasimamia Waislamu nchini BAKWATA, lakini tukiwa chombo ambacho kinawasimamia Waislamu katika mkoa wa Mwanza, na sisi kwa nafasi yetu kama viongozi wa Mwanza tuna wajibu wa kushirikiana na serikali yetu. Kama mnavyojua, sasa hivi serikali yetu inaendesha zoezi la kuhakikisha Watanzania wanaandikishwa kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi mwezi wa 11 tarehe 27. Serikali yetu ilitangaza uchaguzi utaanza tarehe 10, tarehe 10 ya mwezi huu tukaanza, na mpaka tarehe 20. Tulianza tarehe 11 zoezi la kujiandikisha tarehe 11 mwezi huu wa 10 na kukamilika kwake tarehe 20. Kwa taarifa tulizonazo bado namba iko chini. Nitumie nafasi hii nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, mimi na wenzangu viongozi wa BAKWATA mkoa tunatoa wito kwa Watanzania wote, tunatoa wito kwa Waislamu, tunatoa wito kwa wenye dini na wasiokuwa na dini, tujitokeze. Zimebaki siku chache, tuiunge mkono serikali. Hili ni jambo jema linalofanywa na serikali. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi ambayo inaruhusu kubadilisha viongozi, kuweka viongozi kwa njia nzuri ya kistaarabu. Twendeni tukajiandikishe ili ifikapo mwezi wa 11 tarehe 27 sote wa Tanzania tujitokeze kwenda kupiga kura kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mitaa na vijiji na kadhalika. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuijalia kheri nchi yetu ya Tanzania, aijalie baraka, na tunaomba Mungu aendelee kudumisha amani na utulivu. BAKWATA Mwanza jenga hospitali, BAKWATA mpya Jitambue, badilika, acha mazoea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naitwa Ramadhani Haruna Chanila, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tumekutana, tumeweza kikao cha ndani cha viongozi wa baraza mkoa wa Mwanza katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Kama tunavyofahamu, makatibu wote ni watendaji na shughuli za kitendaji tunafanya makatibu. Lakini pia katika katiba ya BAKWATA tunazo jumuiya mbili kubwa ambazo zinasaidia shughuli za baraza katika kutekeleza jukumu hili la dini. Na hapa kwetu tunayo jumuiya ya kina mama inayoitwa JUWAKITA ambayo inaongozwa na Bi Amina Masenza akiwa ni mwenyekiti na wajumbe wake. Aidha pia tunayo jumuiya ya Juvikiba, jumuiya ya vijana inaongozwa na Bakalani Omari akiwa ni mwenyekiti. Kwa hamu hii ya pili baada ya awamu ya kwanza ya kuwakabidhi BAKWATA wilaya ya Nyamagana gari ikiwa ni kifaa au kitendea kazi cha shughuli za kila siku, leo ni zamu ya jumuiya hii ya kina mama JUWAKITA mkoa wa Mwanza, nao pia tunawakabidhi gari kwa ajili ya utendaji na utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, hasa ya kuwafikia watu vijijini wa kina mama. Gari hii ni ya aina ya Noah, ni gari nyeusi rangi yake, ni gari mpya kama mnavyoiona, ni gari nzuri ambayo inawafaa kwa ajili ya shughuli zao, ambayo namba yake ya usajili ni T 978 DWQ. Gari hii watalitumia kwa shughuli zao za kila siku za maendeleo ya jumuiya yao. Na niendelee tu kusisitiza kwamba jumuiya nyingine iliyobaki ya Juvikiba, lakini pia na wilaya nyingine, juhudi zinaendelea kufanyika, lakini pia ikiwepo ofisi yetu ya kadhi, tunamtafutia gari lenye hadhi yake kama kazi wa mkoa. Kwa tunaendelea kutoa wito kwa wadau wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuendelee kuungana mkono katika juhudi hizi za kulibadilisha au kulibadilisha BAKWATA mkoa wa Mwanza ili baraza letu lifikie hadhi inayofanana na sisi. Baada ya kusema hayo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa naomba nikabidhi fungo hii na kadi hii kwa mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Mwanza Bi Amina Masenza. Sasa gari hili litakuwa kwenye mikono yake, na sisi kama mkoa tutaona kama ataweza kuendesha mwenyewe ama mkoa mtafutie dereva, basi tutaendelea kuchakata ikizingatiwa kwamba idara hii iko chini ya katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Mimi naitwa Amina Juma Masenza, ni mwenyekiti wa JUWAKITA wa mkoa wa Mwanza. Kwa niaba ya kina mama wa Kiislamu katika mkoa wetu wa Mwanza, naomba nishukuru sana uongozi wa BAKWATA mkoa, hususan shehe wetu wa mkoa Shehe Kabeke kwa hiki alichotuzawadia. Ametupa wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatembea kwenda kuona kina mama katika wilaya. Ilikuwa vigumu kwenda, wakati mwingine tulikwenda kwa shida kwa sababu hatukuwa na usafiri.